Hapa tunazindua leo sio jengo, tunazindua huduma kwa wawekezaji na wafanyabiashara. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutabadilisha kidogo hapa Arusha, isiwe tu investment center, inabidi sasa iwe trade and investment center. Haya mambo yanaendana pamoja, ili kwamba sisi ni serikali moja. Hivi vitu hivi wafanyakazi, wafanyabiashara hapa na wawekezaji wapate huduma kwenye sehemu moja, na ndio maana mkuu wa mkoa amesisitiza hilo kwa watu wetu wa TanTrade na wengine. Mtu akitaka kuulizia masoko akienda pale asiambie hii ipo TanTrade. Mtu anakwenda kwenye ofisi ya serikali. Haya mambo yenu ya TIC, TanTrade, yeye hayamuhusu. Tunataka kituo hiki kiwe na majibu yote kwa wafanyabiashara na wawekezaji wanaokwenda pale. Sasa hapa tunataka tufanye mambo mawili makubwa kidogo. La kwanza, tuna taasisi za urekebu. Zamani zilikuwa zinaitwa taasisi za udhibiti. Urekebu maana yake regulatory authority. Kwa hiyo zile ni mamlaka za urekebu ambao kazi yake ni kumake sure kwamba watu wanafanya kazi katika mazingira mazuri ya sheria na kuwawezesha kufanya shughuli zao katika ubora unaotarajiwa. Kwa hiyo hiyo ndio kama ni TBS, jukumu lake la msingi ni kumake sure kwamba moja, bidhaa ambayo inazalisha hapa Tanzania ina kiwango kizuri kisichohatarisha afya za watu wetu. Kwa hiyo ukienda sokoni ukinunua tunda au juice utakayokunywa isikuathiri kiafya. Ndio lengo la TBS. La pili, bidhaa ambazo tunazalisha hapa na kuuza sehemu zingine ziweze kukidhi vigezo vya kitaifa na kimataifa, kiasi kwamba bidhaa ya kuuza hapa unaweza ukauza Kenya, ukauza Uganda, ukauza popote duniani. Ndio lengo la TBS. Lakini sasa wenzetu hawa si wapo hapa, wamebadilika kuwa mapolisi. Badala ya kumsaidia mfanyabiashara afikie viwango vinavyotakiwa, yeye kazi yake imegeuka kuwa inspector. Kwa hiyo nataka tuone mwaka huu hizi TBS, OSHA na other regulatory authorities, kwanza tuweke mfumo ambao mfanyabiashara atalipa tozo mara moja, ili wao ukoo wakagawane. Sio leo ukalipe OSHA, TBS, si nani, unazunguka. So this is something that ambayo Mheshimiwa Rais ameelekeza tufanye mabadiliko katika eneo hili, na nimekabidhiwa jukumu hilo kulisimamia na mimi nitalisimamia. La pili, tunataka tuondoe utitiri. Yaani ukiingia kwa mfanyabiashara hapa, ukiingia ukutani unakutana na utitiri wa, si ndio? Hii leseni sio ya kufanya nini, hii ya moto, hii ya kuosha, hii ya kuoga, hii yaani unasoma mpaka unakereka. Tunataka tukomeshe jambo hilo, ili mfanyabiashara ukipata cheti kimoja humo ndani kina kila kitu. Katika ulimwengu leo wa kidigitali hatuna sababu ya kusumbua watu wetu kuzunguka kutafuta cheti kimoja baada ya kingine. You go somewhere, you pay, you are done. Unaenda kufanya biashara haraka iwezekanavyo.